Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tena tuko katika sura ya nne ambapo sura hii imeweza kumilikiwa na Mwangeka, mhusika wetu mkuu katika sura hii. Basi tunaarifiwa ya kwamba Mwangeka baada ya kuweza kutoka kule nyumbani kwao aliweza kusafiri mpaka moja kwa moja ama akaweza kukaa pale kwa muda fulani na kisha baadaye akaweza kutoka na kuenda kwake. Na basi tunaona ya kwamba katika sura hii tunamuona Mwangeka moja kwa moja akiwa katika jumba lake la kifahari. Basi ako mahali pale nyumbani akiwa katika kindimbwi, na basi tunaona ya kwamba ameweza kununua shamba lile na kuweza kujenga nyumba ya kifahari katika sehemu ile. Aidha tunaona ya kwamba akiwa pale nyumbani anakumbuka masuala mbalimbali ambao waliweza kuzungumza na babake siku ile tu alipoweza kufika nyumbani. Aidha tunaarifiwa ya kwamba anakumbuka jinsi ambavyo babake aliweza kumwelezea masuala mbalimbali na matatizo ambayo aliweza kuyapata mara tu Mwangeka alipoweza kwenda katika Afrika ya Kati kuweza kudumisha amani. Tunaarifiwa ya kwamba alipoweza kuenda katika Afrika Mashariki kuweza kudumisha amani, basi mambo mbalimbali yaliweza kutokea pale nyumbani, kwani tunaarifiwa ya kwamba nduguye Makaa ambaye ni nduguye Ridhaa aliweza kuangamia katika lori la mafuta ambalo alikuwa ameenda kuokoa watu waliokuwa wakichomeka kwa sababu ya umasikini na unyonge uliowasababishia kwenda kuchota mafuta walioona yakiwa yanamwagika katika gari lililokuwa limebingirika. Aidha pia majumba matatu yaliyokuwa katika mtaa wa Tononoka ya Ridhaa yaliweza kubomolewa, swala ambalo liliweza kuzingiziwa ya kwamba yalikuwa yameweza kujengwa sehemu ambayo ilikuwa imetengwa ya barabara ama kwa jina la King'eng'e Bypass. Basi matatizo yale yote ambayo Ridhaa aliweza kuyapata, tunaarifiwa ya kwamba aliweza kuyasuluhisha ama aliweza kupata ufariji kutoka kwa familia yake, kutoka kwa jamaa yake. Lakini swala hili la sasa ambalo sasa liliweza kumwacha na noda sugu, basi tunaarifiwa ya kwamba familia yake yote iliweza kuangamia na kuna mtu aliweza kubaki hata wa kumtia moyo. Basi Mwangeka anapofika na kuelezewa masuala yale, basi ndipo tunaarifiwa ya kwamba anajaribu kukumbuka mambo fulani, ambapo tunaona ya kwamba Mwangeka anakumbuka jinsi ambavyo babake aliweza kumhadithia na kumweleza ya kwamba pale alipokuwa nyumbani hakuweza kuokoa familia yake, lakini anamwarifu ya kwamba hata angeweza kuiokoa kwa sababu hakuwa pale nyumbani. Alikuwa ameitwa swala la dharura kwenda pale hospitalini ili kuweza kumfanyia mgonjwa majeruhi ambaye alikuwa ameweza kujeruhiwa, kumfanyia upasuaji pale hospitalini. Anapofika ndipo aliweza kusikia kamsa zilizotoka kwa mkewe, ghasia zilizosababishwa na kutangazwa kwa kiongozi mpya Mwekevu. Basi tunaarifiwa ya kwamba watu waliweza kuangamiza familia yake, na basi ndipo tunaona ya kwamba Mwangeka anakumbuka jinsi ambavyo familia yake iliweza kuangamia, familia yake ambayo ilikuwa changa. Alikuwa amemuoa Lili Mnyamvula na mtoto wake ambaye ni Mbeki, hata ambaye hakuwahi muona ila tu picha ambazo alikuwa akizipokea kutoka kwa tausi wake. Basi tunaarifiwa ya kwamba aliweza kufika ama aliweza kuokoka kutokana pia na swala hili, kwani alikuwa ameenda Mashariki ya Kati kudumisha amani. Tunaarifiwa ya kwamba Mwangeka alikuwa mhandisi na aliweza kusomea ile kazi ya uhandisi, na basi alipoamua kuingilia swala la usalama wa maji, basi watu wengi walidhani ya kwamba ameweza kuipoka ile shahada yake ya uhandisi, lakini tunaarifiwa ya kwamba yeye alitaka kufanyia serikali ama kufanyia wanajeshi masuala ya uhandisi akiwa katika ile kazi ya wanamaji au ukipenda ya uaskari. Basi tunaarifiwa ya kwamba anakumbuka wanina wake, anakumbuka jinsi siku moja alipofika nyumbani akiwa ametoka shuleni alivyomkuta ama alivyowakuta wanuna wake pale nyumbani, na Tila akaenda akamnong'oneza na kumjuvya waweze kutekeleza swala fulani.
Na basi anapomweleza akamfuruta mkono na kumwonyesha mwanaserere aliyekuwa amewekwa katika kijisanduku na ule msimamo wake wa kufanya kazi katika vitengo vya usalama ama kazi ya askari. Na basi tunaona ya kwamba Lily Mnyamvula aliweza kuamua ama kumpa nafasi mmewe aweze kuendelea kufanya ile kazi katika vitengo. Swala hili ambalo tunaona ya kwamba lilisababisha kuokoka kwa Mwangeka, kwamba hakuwa kati ya wale ambao waliweza kuangamia, lakini anajuta kwamba labda angekuwa ama labda angesikia ule wito wa mkewe ambaye alikuwa born again na ambaye aliweza kumwarifu ya kwamba haipaswi kuingia katika masuala ya usalama, kwani haihalisi Mkristo kumpoka binadamu mwenzake maisha. Basi tunaona ya kwamba labda angekuwa pale angeweza kuiokoa familia yake. Lakini sura hii, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, inaishia kwa kuonyesha ya kwamba Lily Mnyamvula aliweza kumpa nafasi ya kuendelea na kufanya kile ambacho yeye mwenyewe alikuwa ameamua na kukata shauri moyoni mwake kwamba angekifanya.